Kwa hivyo kuzungumza ni sifa katika miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna shubha ambayo waitumia pia hawa watu, wasema tukithibitisha kuwa Allah yuwazungumza itabidi, wana wataja lawazim sasa, itabidi tuthibitishe pia ana ulimi, ana meno, ana mafizi, waona vile anafananisha. Lakini sisi tuwaambia katika Qur'an kumetajwa vitu vyazungumza lakini havina meno wala ulimi wala chochote. Kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama watu waovu watakuwa wajitetea kwa ndimi zao. Allah subhanahu wa ta'ala atafunga ile midomo, alyawma nakhtimu ala afwahi, kisha sema watukallimuna aidihim, mikono itazungumza, sio hanionyeshe meno hapa na ulimi hapa. Uko wapi kwenye mikono? Uko wapi meno hapa na ulimi na mafizi yako wapi? Sasa ikiwa mkono utazungumza na hauna meno hauna mafizi wala chochote, bali Allah aliziambia mbingu na ardhi, faqala laha walil ardi itiya taw'an au kar qalata ataina ta'i'in. Hatuonyeshe mbingu mdomo wake uko wapi na ardhi na ulimi wake uko wapi? Sasa mambo mengine wewe ndio wafikiria hivyo, na kile kinachokuja katika akili yako katika sifa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ajal, ondoa katika akili yako fikra za kishetani kama hizo. Wewe thibitisha sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kaifia sisi hatujui, Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Wal kaifu majhul, sisi hatujui kaifia ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala.